Na hii hali ya kuona unatoka jasho unakosa pumzi, tatizo ni nini?
Ni kweli, yani nina tatizo hilo kabisa.
La kukosa hewa.
Naweza nikawa nimelala, yani nashtukia kitu fulani kinakuja yani hewa inakosekana mpaka natoka nje. Na imepelekea hata nikipanda ndege nahangaika sana. Yaani nikisafiri kwa ndege nahangaika mpaka nikaacha kuwa nasafiri labda kwa ndege nachukua basi. Lakini hata nikiingia kwenye basi nakosa hewa. Yaani kama vile niko kwenye sehemu.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Jamani, leo anapona haponi? Leo anafunguliwa hafunguliwi? Hebu mlete hapa. Bwana Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya uponyaji. Leo kila kilichofungwa dada kwenye maisha yako Bwana anakiondoa. Raposheteseke. Funika macho yako. Naona mishipa ya umo. Hebu nitazame. Mishipa hii inakuwa kama inatanuka. Inatanuka kama mishipa ambayo inataka hadi kupasuka. Tatizo ni nini humu? Huwa unasikiaje hapa?
Nasikia maumivu makali sana na vitu vinatembea kichwani.
Anasikia maumivu makali sana na vitu vinatembea kichwani. Jamani, leo anapona haponi? Leo anapona haponi? Leo anafunguliwa hafunguliwi? Funika macho yako, inua mikono yako miwili juu. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kila roho zinazomrudisha nyuma dada huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naita ile nguvu yako ya kimbingu isiyozuilika ikang'oa kila roho zote, kila mapando ya giza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada, unaenda kumiliki. Wewe ni mtu mkubwa. Halafu Mungu amenisemesha kitu, amenionyesha nikiwa ninahubiri hapa, wewe umesimama pale unatafasiri kwa Kiingereza. Mimi sijui Kiingereza, lakini amenionyesha wewe unatafasiri kwa Kiingereza. Kwa hiyo Bwana anaenda kufanya makubwa. Anakwenda kukufungulia double double. Anakwenda kukufungulia double double. Katika jina la Yesu, piga magoti nikuombee. Bwana Yesu, nambariki dada huyo. Nafungulia neema zote kwenye kazi zake za mikono, biashara zake, e Bwana, acha zikainuliwe, zisizuilike katika roho wala katika mwili, zisizuiliwe katika roho wala katika mwili, zisizuiliwe na adui yoyote, maana kinywa cha Bwana kimenena kupitia nabii, na umesema unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Acha mama huyu akawe juu. Ile roho ya ukujijini leo namgeuza, namtoa kule, namtoa kule utumwani, namtoa katika hali ya kurudi nyuma na kuchelewa kufikia hatima yake. Bwana Yesu, ninampeleka kwenye hatima yake. Acha akamiliki, acha akatawale katika jina la Yesu. Na mafuta haya Bwana namiminia ya kwenda kumiliki na kutawala, na ile karama ambazo umeweka ndani yake za utumishi, acha zikatende kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema zisizozuilika acha zikatawale kwenye mikono yake katika jina la Yesu.